Lako na watumishi wako wapo tayari kusikia maneno ya uzima, nami kama mtumwa wako najikabidhi mikononi mwako, naomba unitumie upendavyo kwa Roho wako Mtakatifu, kalihudumie kanisa lako. Nenda kaganga wanahitaji kugangwa, nenda kaponya wanahitaji kuponywa, lakini hata waliovunjika mioyo na kukata tamaa, Roho Mtakatifu yupo kazini kwenye kulihudumia kanisa lako, na ndio maana umemwacha awe msaidizi. Naomba Bwana ukasema na kila mmoja mmoja ambaye yuko mahali hapa, maana nyumbani mwako ndiko kwenye makimbilio, nyumbani mwako ndiko kwenye msaada, ndiko kwenye tumaini. Naomba Bwana ukatuhudumie vile upendavyo, katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, amen.
Amen.
Basi ujumbe wa leo unasema maagizo mawili ya Yesu kwetu. Maagizo mawili ya Yesu kwetu, au maneno ya Yesu mawili kwetu. Naweza kusema maagizo au maneno ya Yesu mawili kwetu. Na maneno hayo ni yapi? Kwa wale wanaoandika, mimi wanapenda, mimi ni mwinjilisti, lakini pia napenda muda mwingine uelewe message. Ndio maana utakuta muda napenda kufundisha, lengo twende pamoja uelewe. Siseme bwana alihubiri, sijui alihubiri nini. Twende pamoja ili uelewe. Maneno mawili au mambo mawili, maagizo mawili ya Yesu kwetu. Agizo la kwanza ni ahadi ya Roho Mtakatifu. Ahadi ya Roho Mtakatifu. Andika Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka ule wa nne. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa nne. Hii ni ahadi ya Yesu kwetu. Pili, kuhubiri Injili. Marko sura 16 na mstari wa 15 hadi 20. Namba mbili, kuhubiri Injili. Nakwambia nitaongea mambo mawili, maagizo mawili kwetu ya Yesu. Agizo la kwanza, Roho Mtakatifu. Agizo la pili, kuhubiri Injili. Yesu aliacha maagizo mawili kwa nani? Kwetu ama kwa kanisa. Agizo la kwanza kwamba tupokee nini? Ahadi ya Roho Mtakatifu. Agizo la pili akasema enendeni. Kanisa tuko pamoja?
Amen.
Sikiliza utangulizi. Maagizo ni lazima, sio hiari. Lazima yapatwe. Mtu anapokuagiza nenda sehemu fulani, pale hajakupa hiari ya kuchagua. Kanisa mpo? Agizo hujapewa hiari ya kuchagua. Ombi ndio unaweza ukafanyaje, ukachagua kukubali au kukataa. Lakini ukisikia linapotoka lile halinaga mjadala, ni kutii ama kukaidi. Tunaelewana kanisa?
Amen.
Kwa hiyo tunapoongelea habari za Roho Mtakatifu kwa mtakatifu, habari za Roho Mtakatifu kwa kanisa, siyo hiari. Wewe kama umekubali kuwa mwanafunzi wa Yesu, kumpokea Roho Mtakatifu ni lazima. Unanielewa? Kwa nini ni lazima? Kwa sababu ndio uhai wa Mkristo, ndio uhai wa kanisa, na ndio njia pekee hata atakaposhuka mawinguni kutupeleka angani. Kwa hiyo lazima tukufundishe kanuni kwamba unapookoka kumpokea Roho Mtakatifu ni nini? Ni lazima. Unaposema mimi simuhitaji Roho Mtakatifu au kwani nisipompokea kutatokea nini wakati nimeshaokoka? Utakuja kushindwa na majaribu, utakuja kushindwa na dhambi, kwa sababu yeye ndiye anayetia nguvu, yeye ndiye anayetuongoza, yeye ndiye mwalimu. Yaani ana mambo mengi ambayo ndani ya Roho Mtakatifu atakufanya uwe salama na roho yako ifanye nini? Iweze kumfikia Mungu. Nje ya Roho Mtakatifu hauna tofauti na dini. Kwa nini wenye dini hawafanyi mambo mema, waendi kanisani? Kwenda kanisani akumtishi shetani. Unanielewa vizuri?
Amen.
Unanielewa vizuri? Kwa hiyo kitu ambacho unaambiwa ni lazima, lazima uelewe. Ijapo huyu Roho Mtakatifu pia hajilazimishi kuingia kwa mtu ambaye hayuko tayari. Unanielewa vizuri hapo? Ndio maneno magumu eh? Yaani Roho Mtakatifu ni lazima umpokee, halafu pia huyo mtu aliye tayari. Yaani ni lazima, lakini pia haingii kwa lazima kama hauko tayari. Kwa hiyo ni lazima ile hiari yako na shauku ya kumtaka Roho Mtakatifu kwa dhati, kumuhitaji kwamba ni kitu nakihitaji, utambue thamani ya Roho Mtakatifu kwamba huyu kwangu ni wa muhimu, natakiwa nimpate. Mahala pengine anasema kila aonaye kiu na aje kwangu anywe. Unanielewa vizuri? Huyu ni nani? Roho Mtakatifu.
Ambaye mwenye kuona kiu, mwenye kuona shauku, mwenye kutamani kwamba mimi namtaka Roho Mtakatifu kwa dhati, ninamuhitaji Roho Mtakatifu kwa dhati, ninamuhitaji Roho Mtakatifu atembee na mimi. Anayejinyenyekesha kwake na kumtamani ile kiu ndio anaingia kwake. Ni lazima, lakini kwa yule aliye tayari. Na anaposema enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe, hili agizo na lenyewe halina hiari kwamba enendeni, nenda. Kwa hiyo swala ni moja, ni wewe ukiisha kukubali kumpokea Yesu Kristo, kinachobakia ni kwenda wapi? Ulimwenguni, kwenda mitaani, kwenda ukonoko kupaza sauti yako na kuwaeleza wengine habari njema. Na ndio maana nikakwambia maagizo mawili ya Yesu Kristo. Haya maneno hakuyasema Yohana, hakuyasema Mathayo. Kama hujajazwa Roho Mtakatifu, sogea mahali hapo, tunakwenda kuomba pamoja. Ukiwa ni mgonjwa, unahitaji lolote lile, hujajazwa Roho Mtakatifu, njoo mahali hapa. Huyu Roho Mtakatifu ninayekwambia habari zake, nimemthibitisha akifanya kazi katika viwango vya hali ya juu. Watu waliokuwa ni waoga alipoingia ndani yao wamekuwa wajasiri, wanahubiri Injili. Lakini pia huyu Roho Mtakatifu nimemshuhudia akiponya watu na kubadilisha watu. Huna haja ya kubaki na maisha ambayo umeyazoea. Huna haja ya kubaki na vile ulivyojizoelea kuwa na viwango vya chini vya kiroho na kuendelea kuwa na hofu ya kuhubiri Injili. Lakini mchana wa leo Mungu amenileta mahali hapa niseme na wewe juu ya ujumbe huu ya kwamba Roho Mtakatifu yuko kwa ajili yako ili akutie nguvu, ili akuwezeshe, lakini pia agange majeraha yako. Kama ni mgonjwa unahitaji lolote lile, njoo mbele. Sogea mbele kusubiri kwa dakika moja hizi ili niombe na wewe. Ni mgonjwa unahitaji lolote lile, njoo mbele tuombe pamoja. Lakini hata ambao wanamhitaji Roho Mtakatifu, naomba fuate mstari unaofuata nyuma hapo. Wenye mahitaji wasimame mstari wa mbele, wenye mahitaji Roho Mtakatifu wasimame mstari wa nyuma. Naomba mistari miwili. Wanaohitaji kujazwa Roho Mtakatifu bado wanamhitaji Roho Mtakatifu kwa viwango vingine, wanamhitaji Roho Mtakatifu kwa upya. Shuka sasa kwa upya, Bwana useme na kila mmoja mmoja. Shuka useme na kila mmoja mmoja kwa upya, kwa jina la Yesu Kristo. Ninakuhitaji Roho Mtakatifu ambaye ulishuka siku ya Pentekoste, ushuke sasa kwa kanisa kwa upya, ushuke kwa kanisa kwa upya. Kamata vinywa vyao Bwana, kamata sauti ya kila mmoja mmoja, kinywa cha kila mmoja mmoja, anene kwa lugha hii ya Roho Mtakatifu kadri Bwana utakavyomjalia, katika jina la Yesu Kristo. Inaachilia neema ya Roho Mtakatifu na kipawa cha Roho Mtakatifu kiingie ndani yake sasa. Roho Mtakatifu, achilia kipawa cha Roho Mtakatifu sasa kiingie ndani ya mama huyu. Roho